Kwingineko, bondia Patrick Maina ambaye ndiye anashikilia ubingwa wa kitaifa katika kitengo cha light heavyweight kutoka Nakuru aliisaidia klabu yake kuzoa alama 14 jana jioni kwenye mashindano baina ya Villa yaliyoandaliwa katika ukumbi wa Nakuru Amateur Boxing Club. Haya na mengine mengi ni kwenye mseto wa spoti.
Mabondia kutoka klabu ya Nakuru walizoa jumla ya alama 14 na kuibuka washindi wa mchuano wa mchezo huu ulioandaliwa katika ukumbi wa Nakuru Amateur Boxing Club. Klabu ya Kaloleni ilikuwa ya pili na alama 8. Bondia Patrick Maina alimshinda Ibrahim Nzeru wa klabu ya Kaloleni katika kitengo cha light heavyweight kwenye pigalo ambalo Patrick Maina alimzaba Onzere makonde mengi. Kwingineko, katika mchuano unaoendelea wa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 15 wa Copa Coca-Cola, JMJ Academy kutoka mkoa wa Nairobi ndio mabingwa wa mkoa huo baada ya kulaza timu ya Victoria Sports kwa mabao 2-0. Fainali za kinadada zilishuhudia Beijing Stars ikishinda timu ya Tian Hope kwa mabao 4-0. Mjini Kakamega katika uga wa Bukhungu, timu ya Muranda Boys itapeperusha bendera ya mkoa huo kwenye fainali baada ya kulaza Webuye Youth kwa mabao 3-1. Shinyalu Girls nao walifuzu baada ya kulaza Busololi kwa mabao 4-0.
Football is youth. So if we can bring up youth development to grassroots, then probably we are going somewhere pertaining football.
After wameonyeshwa kwa hiyo limelight na hivyo hivyo, wasiache ati sasa ati warudi zero. Copa itengeneze kitu kaa ki academy yenye wanaweza nurture hizo talent.
Fainali za mchuano huo wa Copa Coca-Cola zitaandaliwa mwezi Agosti mwaka huu hapa jijini Nairobi. Victor Ogale, KTN Michezo.